Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika, sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Wa mwaka na mfululizo wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Na ninapenda nichukue nafasi hii kuzungumzia hasa juu ya matukio ya uhalifu na hali inavyoendelea hadi hivi sasa. Kwa kiasi kubwa nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Jeshi la Polisi Tanzania kwa kudhibiti matukio ya uhalifu makubwa. Uhalifu umepungua sana, lakini hivi karibuni kumejitokeza matukio madogo madogo ya uhalifu, uporaji, kuvunja nyumba na kuiba vitu kama TV, fedha, simu na kadhalika. Matukio haya yamekuwa yakitokea yakiongezeka kwa kasi kidogo kadri tunavyokwenda mwisho wa mwaka. Kwa hiyo rai yangu sasa kwa Watanzania wote kila mahala, katika kipindi hiki cha sikukuu ambapo watu wanajitahidi kutafuta fedha kwa ajili ya kumaliza mahitaji yao ya mahitaji ya mwisho wa mwaka na sherehe, kufurahia, basi tujitahidi kuamsha hisia za kazi ya ushirikiano wa pamoja kati ya Jeshi la Polisi na wananchi. Ulinzi shirikishi ni eneo linaloweza kutusaidia sana. Niwaombe sana mamlaka ya serikali za mitaa, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, lakini pia na watu wote na wadau wote kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika mitaa yetu na kuweka ulinzi shirikishi tukishirikiana na askari wachache tulionao. Lakini pia kwa upande wa askari nataka niombe sana nitoe maelekezo kwa IGP kuhakikisha kwamba wanakaa mguu sawa katika kipindi hiki, tuhakikishe kwamba Watanzania wanakula sikukuu hizi kwa raha na mstarehe bila kubugudhiwa, kwa kuhakikisha kwamba tunadhibiti matukio ya uporaji na wizi mdogo mdogo unaotokea kwenye makazi ya watu na hasa Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya. Matukio hayo ni mengi sana. Eneo jingine la pili ambalo nitaka kulizungumzia ni swala la usalama barabarani. Nichukue nafasi hii kulipongeza Jeshi la Polisi na hasa kitengo cha usalama barabarani, yani trafiki, kwamba wamejitahidi sana kudhibiti ajali kwa miaka 5 mfululizo. Kwa mfano, takwimu zinaonyesha mwaka 2016 matukio ya ajali yalikuwa 9856 na mwaka 2017 matukio ya ajali yalikuwa 5578. Mwaka 2018 matukio ya ajali yalikuwa 3732 na mwaka 2019 matukio yalikuwa 2525 na mwaka 2020 kuanzia mwezi Januari mpaka Novemba matukio yamepungua hadi 1602. Na hii inaonyesha namna ambavyo Jeshi la Polisi idara ya trafiki wamejitahidi kudhibiti sana matukio ya ajali. Niseme tu kwamba katika hali hii ni lazima sasa tufanye jitihada ili tusije tukaongeza matukio haya katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka huu. Yako makampuni ambayo yanaonyesha mfano mbaya wa uendeshaji wa vyombo vyao vya usafiri na hasa mabasi yanayokwenda safari ndefu, na kampuni zinazoonekana kuripotiwa na wadau wetu wa maeneo mbalimbali ni kama zifuatazo, kwamba ni mfano mbaya katika kutumia kukimbia, lakini pia kutokuzingatia au kufanya uzembe katika kuendesha vyombo vyao vya usafiri. Kampuni ya kwanza katika mfano mbaya ni kampuni ya Alice Star inayofanya usafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza na hasa gari yao namba T 695 DMJ. Kampuni ya pili inayoongoza kwa kufanya vibaya ni Asante Rabi ambaye inafanya safari zake kutoka Arusha kwenda Mwanza na hasa magari namba T 395 BAP na gari namba T 367 ARH, na kampuni nyingine ni Kidia 1 inayofanya safari Mwanza Dar es Salaam na hasa gari yao namba T 498 BYZ, na kampuni nyingine ni Manning Nice inayofanya safari Morogoro Masasi, Na hasa gari yao namba T 718 DPK. Na kampuni nyingine zenye mfano mbaya ni kampuni ya Capricorn, Saratoga na BM. Na kwa kampuni ya BM ni hasa gari namba T 774 DRL. Haya ni baadhi tu ya makampuni ambayo hayafanyi vizuri. Rai yangu kwa wamiliki wa makampuni haya na madereva wa makampuni haya ni kuhakikisha kwamba katika kufanya kazi ya kusafirisha watu wahakikishe kwamba wanasimamia usalama wa watu na wasiendeshe magari ya abiria kama anaendesha gari lake binafsi. Tunayaona na sisi wengi ni wadau, na hata mimi napita barabarani, makampuni haya hayana mfano mzuri. Agizo langu kwa jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba wanachukua hatua za kisheria kwa makampuni haya, na kwa sasa mimi nawaonya tu, lakini hatua zitafuata endapo watashindwa kusikia onyo hili ambalo nalitoa. Watanzania wanahitaji kuishi salama, wanahitaji kusafiri kwa usalama, na hasa mwisho wa mwaka, ili wakasalimie familia zao na kurudi waendelee kulijenga taifa lao. Nawashukuru.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika, sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.